Bwana, issue ambayo nataka tuipige kwenye recap ya Fim Online ni kuhusiana na msanii Harmonize. Bwana Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuweka ujumbe ndani ya Insta story yake. Yes, kuweka kionjo kile cha wimbo wake kati yake yeye na msanii kutokea pale Nigeria Yemi Alade. Sasa ni miongoni mwa track ambayo Harmonize ameweza kuisikilizisha kidogo sana, na za ndani kabisa ambazo tunazo ni kwamba tunakumbuka siku ya jana Harmonize kupitia peji yake hiyo ya Instagram aliweza kutoa taarifa announcement kwa mashabiki zake kwamba anakuja na album mpya, na hii nyimbo ambayo ametoka kuweka kionjo chake ni kwamba itakuwa available kwenye album hiyo ambayo anataka aitoe. Sasa big topic ambayo nataka tuipige kwenye recap ya Fim Online kuhusiana na consistency yake Harmonize kutoa korabo na wasanii wa nje, hizi global international korabo zimekuwa kwake hazina mwendelezo mzuri. Tunafahamu wakati yupo katika record label ya WCB pale Wasafi, ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa wakiwa wamekewa ile njia ama kuanza kuwekewa ile mizizi ya kufanya korabo na wasanii wa nje. Korado Bello by the way, tukaona kafanya naye ngoma kubwa ikafanya vizuri sana Afrika, lakini pia Yemi Alade ambaye sasa hivi pia amekuja na project yao mpya hapa ambao leo tunaizungumzia hapa. Na baada ya hapo Harmonize tangu atoke pale WCB hakubahatika kufanya korabo kubwa na msanii kutoka global kimataifa, yani ikawa imezima. Tukakumbuka kwamba miaka kadhaa iliyopita wakati yupo msanii ambaye anajitegemea kwenye record label yake mpya ya Konde Music pale aliweza kutoa ngoma yake ya Single Again. By the way, ni ngoma ambayo iliweza kufanya vizuri hapa Tanzania, East Africa na nje ya mipaka ya East Africa, nazungumzia Afrika kwa ujumla. Ni ngoma ambayo tukaona ikaweza kumpatia korabo nyingine remix featuring Ruger kutokea pale mipaka ya Nigeria, Lagos. Ni ngoma ambayo Harmonize ikamrudisha mjini. Sasa baada ya pale tukategemea kwamba Harmonize atakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni mwendo wa korabo kubwa zitafata mbele yake, lakini mambo yakawa sio hivyo. Tukaona Harmonize akarudi na ngoma zingine Disconnect featuring Mario na ngoma ambazo tofauti tofauti aliweza kufanya baada ya Single Again na kumpa korabo kubwa hiyo pamoja na msanii Ruger. Sasa for this time nowadays bwana Harmonize kupitia project yake hii tayari ambayo ameweka kionjo chake featuring Yemi Alade ameweza kugusia pale. Sasa kitu ambacho naweza kukisema hapa kwenye recap ni kwamba Harmonize consistency yake hii ambayo ameianza sasa hivi kuweka korabo na wasanii wakubwa. Pia kabla ya hii ngoma ambayo ameenda kuweka kionjo, tukaona alimshirikisha Rude Boy miongoni mwa ndugu zake na P Square. Tunafahamu kwamba alikuwa na ngoma, lakini kwa bahati mbaya ngoma ile haikuweza kufanya vizuri sana kama watu wengi walivyotegemea. Nao tayari ameshaweka bwana kionjo cha wimbo wake pamoja kati yake yeye na Yemi Alade. Kwa kitu ambacho nataka tukipiga kwenye recap ya Fim Online ni kuhusiana na hii consistency, aendelee nayo hivi hivi kwa sababu ni kitu ambacho Harmonize tunategemea akifanye, kwa sababu ni miongoni mwa A-list giant artist kutokea hapa Tanzania ambao tunategemea makubwa sana kutoka kwake. Diamond Platnumz tayari ameshaweza kufanya hivyo, ana kolabo nyingi tofauti tofauti. Muda huu hapa Diamond anasumbua na ngoma yake ya Down featuring Onyemwezi kutoka pale South Africa na inafanya vizuri sana. Baada hapo tukaona Diamond alikuja na Komasava ikafanya vizuri. Baada ya Komasava akaja na Down. Kwa hiyo Diamond ile consistency yake ya kutoa korabo na wasanii wa nje na Tanzania anazidi kufanya vizuri. Ndio kitu ambacho Harmonize sasa hivi anatakiwa akizingatie. Ameshafanya kolabo nyingi sana hapa Tanzania na tumeona zikifanya vizuri, hilo hatuna deni naye. For this time around, kitu ambacho nataka tukione kwa Harmonize ni kwamba zile kolabo consistency yake inazidi kuwa hii hii. Akitoka na Yemi Alade basi afate msanii mwingine yoyote, haijalishi kutoka Kenya, Uganda, ila tunachohitaji ni hizi global international collab. Harmonize anatakiwa awe nazo nyingi sana. Kwa hapa ndani ya Tanzania hatuna naye deni kabisa. Kwa hiyo ni project ambayo tunaamini itakuwa vizuri kabisa, kwa sababu hii chemistry yake pamoja na Yemi Alade tulishawahi kuiona miaka ya nyuma, ambapo wakati Harmonize yupo pale katika record label ya WCB Wasafi, ni moja ya ngoma ambayo aliwahi kutoa kali sana ni ile bwana Nowadays. Nao tayari yeye Harmonize ameshathibitisha anakuja na new brand nyingine kabisa ambapo Yemi Alade atakuwepo na huu wimbo ambao Harmonize amemshirikisha Yemi Alade utakuwa kwenye album ambayo yeye Harmonize tayari amekwisha waahidi mashabiki zake kwamba albamu yake tayari imekamilika. Kwa hiyo miongoni mwa nyimbo ambazo zitakazo kuwepo kwenye Kwenye album hiyo basi ni huu wimbo ambao amemshirikisha Yemi Alade all the way kutoka pale Lagos, Nigeria. Si ndio? Okay, kwenye session ya comment hapo unaweza kuweka comment yako kuhusiana na hichi kitu ambacho Harmonize tunamshauri akifanye. Consistency yake ya kutoa global international collab ziendelee, asipoe hata kidogo, kwa sababu Harmonize ni miongoni mwa wasanii wakubwa kabisa kuwatoa Diamond, Ali Kiba. Anayefuata ni Harmonize na wengine watafuatia. Kwa hiyo Harmonize asiwaangushe mashabiki ambao wanamwaminia kwamba hii consistency yake iwe na mwendelezo back to back international collab, ili kuhakikisha Harmonize ndoto zake zinafikia pale ambapo anataka, achievement yake ifike pale ambapo yeye ndoto zake anaziwaza kila siku. Dondosha comment yako. Hii hapa ni Like Perfume Online, mimi naitwa Dimswat. Unaweza kunifuatilia kwenye peji zangu za kijamii pale IG kama Dimswat, lakini pale pia Facebook kama Dimswat. Shout out kwa kameramani Mohamed Morunga ambaye anahakikisha kwenye Like Perfume Online sisi tunang'aa, si ndio? Lakini shout out ziende kwa Fimifu Baba Shop na New Warembo ambao ndo wanatupa sisi shavu. Ni saruni ambazo zinapatikana pale Mazimbu Road. Kama ni mtoto wa kiume unataka muonekano mzuri, make sure una drop pale. Yes, pale Fimifu Baba Shop, piga casual, piga engo, zingatia engo ambazo zimenyoka, nyoa ndevu kwa kiwango ambacho kinatakiwa. Kama ni mtoto wa kike, fika pale New Warembo Mazimbu Road Morogoro, paka makeup kitaulo fulani ambacho kimenyoka, piga wigi kali Brazilian hair ambazo zinapatikana pale ni heavy kabisa. Paka pale baadaye, bye bye.